Sawa, haina shida. Na ninamheshimu sana kwa hiki ambacho amekifanya, ni kikubwa sana kwake. Big up kwa Marioo, big up sana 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 sana.
Maandalizi ni makubwa sana, unategemea nini kaka?
Maandalizi ni makubwa tena zaidi ya makubwa. Unajua mtu anapoleta jambo lake Mlimani City, kwanza kajipanga.
Na usisahau ni Januari.
Na ni Januari pia, lakini watu washalipa ada sasa hivi washamaliza. Marioo ni mtu ambaye anapendwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni mdogo wetu anafanya vizuri, ana nidhamu. Na kwa kuwa anamheshimu Simba, ndio maana vijana wa Simba tuko hapa. Simba Dangote Platinum H Baba Dangote, au unaweza kuniita Hamisi Nyange. Niko hapa. Kaka kulazimisha.
H Baba, hongera kwanza, umependeza sana, lakini pia tuseme hatujaongea nawe siku nyingi sana.
Nashukuru sana. Ni mambo ya ubalozi mpya wa Wasafi Magic na yani Wasafi pamoja na Magic Builders, Wasafi Bet pamoja na Magic Builders wanasababisha muonekano unakuwa hivi. Lakini juzi nimesaini mkataba mpya wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Kwa mwendelezo upo bana. Simba respect sana Wasafi Bet, heshima kwenu, tuko pamoja ndugu zangu wote. Nishagawaambia sehemu ya kubeti ni Wasafi Bet. Ehe, tuendelee.
Hapo hapo tumeona katika mameneja wa Diamond Platnumz kuna meneja ambaye anaitwa Babu Tale ametunukiwa shahada ya udaktari. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na meneja Babu Tale?
Ongera kwake na big up kwake kwa sababu sio yeye wa kwanza kutunukiwa udaktari. Wanatunukiwa wengi, hata Kanye West ashatunukiwa, hata H Baba alishatunukiwa. Kwa hiyo Babu Tale kaupiga mwingi. Tumpongeze mtu anapofanya jambo zuri. Kutunukiwa ni jambo lingine jamani. Tumpe heshima yake Babu Tale.
Anasema kwamba nani ni kama mchongo fulani kwa sababu hajawahi kumuona Babu Tale katika harakati za kusoma.
Sasa kitu gani ambacho watu huwa wanataka? Kila kitu wao huwa tu wanakataa, siku zote wanakataa. Sasa mtu anatunukiwa, wewe unalalamika nini? Waitaka nani apewe sasa? Labda tutolee mfano, nani apewe? Mwe mnaangalia hivi vitu, kupewa ni kuna kitu amekiona kwako na kuna vitu kapitia yule, sio hivi hivi hawakupi. Mbona mimi hawajanipa? Kapewa Babu Tale sababu kuna kitu wanakifanya na wao ndio wamekiona. Hongera kwa Babu Tale. Kwa nini tusipende kupongeza kitu kizuri? Huo ndio kweli. Hongera Babu Tale, big up sana kakaangu, wakupe hizo nyingi, sio moja tu, upewe nyingi.
H Baba, umezungumzia tupongeze kitu kizuri. Tumeona video ya Diamond YATAPITA. Ni moja kati ya video ambayo yenye mapokezi makubwa sana.
Kwanza mbavu umeziona?
Nimeziona.
Ndugu zangu hawa mbavu. Umeona mbavu hiyo? Ndugu zangu hawa mbavu. Sasa Mwijaku watu kama hawezi kuwa nao kwa sababu hana hela, ana njaa.
Nakubali brand yako.
Mwijaku bila Baba Levo hawezi kuishi. Yaani baba yake na Mwijaku ni Baba Levo. Ndio niwaambie leo mjue. Yaani Baba Levo akisema Mwijaku sikutaki, Mwijaku analala na njaa. Ndio niwaambie. Ehe, endelea na swali lako. Nilikuwa nakuonyesha watu.
Nilikuwa nakuuliza kuhusiana na video ya Diamond.
YATAPITA.
YATAPITA.
We. YATAPITA kiukweli, tuongee ukweli, tuache utimu, tuache kitu chochote. Chibaba simsema kweli, naongea ukweli. YATAPITA ni video moja tu ambayo ukichukua video za Nyadundo 30 ndio zinaingia gharama ya video ya Diamond YATAPITA. Kwa sababu unajua Nyadundo anafanya video za harusi 200,000, 150,000, anaomba msaada bure, 300,000 ndio kazidi sana. Sasa Diamond anawekeza. Unaona sasa video inazungumza pesa. Yaani unajua kuna video mtu anakuambia pesa, unaiona video ya Diamond YATAPITA ni video bora, ni video ambayo imewekeza na pesa inaonekana.
Lakini pia ubunifu umezingatia.
Si ndio pesa? Diamond anawekeza. Nyadundo baili anataka kushindana na watu afu baili. Utaweza wapi? Wewe unataka kushindana na Simba afu una hela. Simba anawekeza. Watu wote wendano wamelipwa. Kila kitu kimesetiwa. Fedha ndio imefanya kazi. Kwa hiyo Diamond akiwaambia nafanya mziki, aliwaambia kwanza 2023 mniache Diamond, muendelee tu kunisupport kwa sababu nitafanya maajabu. Hayo ndio maajabu ya Diamond sasa.
Sawa sawa.
Hayo ndio maajabu ya Diamond, na huo ndio ukubwa wa Diamond Platnumz Simba kupitia YATAPITA. Wewe YATAPITA nani hajaumizwa hapa? Nyinyi wenyewe nani hajaumizwa hapa? Mimi nikilala kabla sijalala, yani hiyo nikilala kabla sijalala, nasikiliza YATAPITA, natazama na video YATAPITA kaza moyo.
First time ulisikiliza kwa mara ngapi? First time kutoka ulisikiliza mara ngapi?
Hivyo toka mara 30. Hiyo ilikuwa asubuhi. Nikatoka kwanza nikazurura, jioni nilivyorudi mara 100.
Sasa H baba.
Namsikiliza tu Simba mpaka sasa hivi hapa nilikuwa nasikiliza kwenye pikipiki.
Eh bwana.
Nimekuja na pikipiki leo.
Na video umetizama mara ngapi?
Video mara nyingi sana. Ndio video yangu bora, ukiingia hata kwenye simu yangu utaiona YATAPITA iko juu.
Sasa H baba.
Japo mimi nimeachia video Ya hatua kwa hatua ya Mama Samia kwa sababu ya birthday ya mama, lakini nasikiliza YATAPITA, natazama YATAPITA. Lakini video yangu sasa hivi namshukuru Mungu, kiukweli video yangu ipo trending, inakimbia, inafanya vizuri, hatua kwa hatua. Wimbo wa mama unakwenda bwana wewe.
Sasa H Baba, masaa kadhaa baada ya ngoma ya video ya YATAPITA kutoka, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video yake ile amefanya na Feza Kessy.
Na hongera kwenye hilo.
Video gani?
Kuna video amefanya na Feza Kessy, ndio video vixen.
Mimi sijawahi kuiona.
Sasa ndio nakupa taarifa, kuna hiyo video ipo.
Sijawahi kuona hiyo video, hata alichoposti mimi sijakiona. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huwezi kujilinganisha na video ya YATAPITA. Wewe utakuwa ni mweu au chizi au ushavuta yamepanda kichwani, hujui ulichoandika. Huo ndio kweli. YATAPITA ni video kubwa jamani. Kama mimi naongea uongo basi mimi sio msema kweli, lakini wenye macho wote wameona video ya YATAPITA ni kubwa na wimbo ni mkubwa. Ndio maana nishawaambia Diamond kila sehemu huwa anakaa. Mkitaka nyimbo za taratibu mtakimbia. Kaua bonge moja la video, bonge moja la goma.
Kwenye Yatapita hapo, Vanilla kutoka Kings Music alililia bwana kwamba bwana brother, kuna kitu umekopi katika wimbo
Niambie.
Umekopi na kupaste beat na melody.
wako wa Shizi kwenye albamu yako, na wewe unasema ngoma kali, unasema Simba
Sana.
Ilikuwa
creativity za yeye mwenyewe.
Sana.
Chitaki chitaki.
Ngoja niulize kitu. Kwani kakake na Vanilla na?
Kiba.
Mimi ndio kaka yake. Vanilla anatoka Mwanza. Kaka yake nani?
Yeah.
Sasa kama unatoka Mwanza mimi ndio kaka yako. Diamond hajachukua ngoma ya mtu yoyote. Vanilla mdogo wangu, hizi melody huwa zinafanana na mziki wa sasa hivi vitu vinafanana. Kufanana si tatizo. Kwa mfano Yange toa afya akaja akalalamika kwa sababu YATAPITA haijarekodiwa leo wala sio ya jana, ni ya muda mrefu. Diamond ana stoko zaidi ya nyimbo 300 ziko ndani. Anachagua tu atoe. Kwa hiyo Vanilla ni mdogo wangu, anafanya vizuri, big up kwake. Mungu amsaidie afanye vizuri. Vanilla, respect, pambana mdogo wangu. Simba huyu, we mwache tu. Simba ni mkubwa, ana magoma mengi mdogo wangu. Ukiona vimefanana mdogo wangu, we tulia tu mdogo wangu. Huo ni mfanano wa ngoma, hawezi akaiba kwa sababu lazima mtu tu fikirie kwanza. Diamond alipata muda saa ngapi kwenda kukusikiliza? Lazima tu uangalie hilo. Yaani alipata huo muda saa ngapi? Diamond yuko busy. Yuko busy na vitu kibao. Huo muda aliopata kwenda kukusikiliza wewe ili aibe saa ngapi? Huo ni uongo. Melody zimefanana tu mdogo wangu, relax, enjoy.
Kidogo.
Upo sehemu nzuri kwa Yo King Music. Tulia, relax. Fanya mziki wako mdogo wangu. Unajua, we relax tu. Huu Simba mwacheni kidogo. Goma ni kali, video kali mdogo wangu. Hivyo yani.
Big time H Baba.
Tuko pamoja sana.